Kila mtu wakati Mungu alipokuumba aliweza kuandika tayari manual ambayo inahusikana na wewe. Unapoenda kununua chochote dukani, mtengenezaji ameweka manual ya hiyo kitu, kuanzia manual ya gari, manual ya televisheni, manual ya fridge, yaani vitu vyote viko na manual ya vile ambavyo itatumika kutoka kwa mtengenezaji. Kwa hivyo Mungu alipokuumba wewe mwanadamu, cha kwanza aliweka uweza wote ndani yako itakayowezesha investment, talanta ile ambayo ameiweka ndani yako ifanye kazi. Kila mtu ana talanta ambayo imewekwa ndani yake. Ndiyo maana Kristo akazungumza kuhusu talanta, akasema kwamba palikuwa na tajiri akatoa talanta akapatia watu watatu. Mtu wa kwanza akapewa talanta moja, wa pili akapewa talanta mbili, na watatu akapewa talanta tatu. Kisha akasafiri akaenda nchi za mbali. Kumaanisha nini? Nilikuambia katika mafundisho yangu ya hapo awali ya kwamba binadamu katika ulimwengu wa kiroho, kama vile tunagawanywa katika ulimwengu wa kimwili na vitu vinaitwa kabila. Tunagawanywa na kabila, wengine tunagawanywa na sura, wengine tunagawanywa na maumbile, yani urefu, ufupi, wengine ni wanene, wengine ni wakonde. Katika ulimwengu wa kiroho hatugawanyiki kwa njia hiyo, tunagawanywa kwa kitu kinaitwa mifano. Kwa mfano, yani in kinds, kwamba kuna kind hii, kuna kind of people wa aina hii, kuna kind of people wa aina hii, kuna kind of people wa aina hii. Yani we are in groups in the spiritual realm. Kwa hivyo hiyo ndiyo habari kwanza za talanta, yani kukufunulia ukweli kuhusu mambo hayo niliyokufundisha, kwamba kila mmoja, kuna wale ambayo Mungu anaona kwamba mtu huyu anafaa talanta moja, mtu huyu anafaa talanta mbili, mtu huyu anafaa talanta tatu, na tunatofautiana. Nikakwambia kuna mtu ambaye hajaandikiwa kuendesha V8, na hata mtu huyo afanye nini, afanye nini wala nini, hawezi kuendesha V8, hawezi kuendesha gari kubwa kwa sababu hajaandikiwa. Mtu huyo ni wa kategori ya talanta moja, mwingine ni wa talanta mbili, mwingine ni wa talanta tatu. Inategemea na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameweka spirit ya kipekee ndani yako. Mungu ameweka investment ya kipekee ndani yako. Investments hazifanani, japo kuwa kunayo wale ambayo wako katika kind ya hiyo investment. So investment imewekwa kwenye kinds, yaani kwamba hawa wanapaswa kuinvest kwa jambo fulani, na hii group inapaswa kuinvest kwa jambo fulani, na hii group nyingine ina invest kwa jambo fulani. Hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho mambo yanaenda, lakini watu wengi hawaelewi na hawafahamu lugha za ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo watu wengi wanashindwa, wanachanganyikiwa na kukosa kuyafikia yale malengo na yale makusudi yaliyowasababisha wao kukua katika ulimwengu huu. Hakuna binadamu ambaye amekuwa katika ulimwengu huu kwa bahati mbaya. Hata mtu yoyote, kile ambacho anajua kwamba kinakuja kibahati mbaya inaweza kuwa ni ugonjwa kwa mara nyingine. Maanake mtu anapokuwa mgonjwa anaweza kuwa kuna kitu ambayo kinataka kutengenezeka ndani yake, lakini alisahau kuitengeneza kwa wakati, na kisha ugonjwa ule ukaweza kumfikia na kumtatiza. Kwa hivyo kuna everybody ako na opportunity to success, lakini success zinatofautiana. Kuna wale ambao wako na hiyo kulingana na investment ya Mungu ambayo iko ndani yao, kulingana na kusudi walioumbiwa ndani yao, hawawezi, yani investment yao, yani mafanikio yao katika ulimwengu wa kimwili inaonekana ikiwa juu sana, ikiwa katika viwango vya juu.
Lakini kuna wale ambayo ni viwango vya katikati na kuna wale ambao ni viwango vya chini. Lakini katika yote Mungu ameachilia neema ya kutosheleka kwa ule wa juu na ule wa chini. Kila mtu ako na gharama yake, kila mmoja ana gharama yake ya kuilipia. Kila mtu, kwa sababu yule aliyepatiwa talanta moja hakutakiwa kuleta talanta tatu, alitakiwa alete talanta ingine moja. Yule wa talanta mbili alitakiwa alete talanta ingine mbili. Yule wa talanta tatu alitakiwa alete talanta ingine tatu. Kwa hivyo tunatofautiana katika kile ambacho Mungu anaitegemea kutoka ndani yetu. Hakuna mtu ambayo hajawahi kupata opportunity ama hatawahi kupata opportunity ya kusucceed katika ulimwengu wa kiroho. Mtu anapozaliwa ameshapatiwa manual yake na amepatiwa tools na abilities ndani yake za kumfanya kufanikiwa katika kile kusudi ambalo Mungu alimleta nayo katika ulimwengu huu. Na chochote kitu ambacho nitakulisha wewe ni ile kitu ambacho kimewekwa ndani, yani ile kitu ambacho kimeitwa ndani yako. Hiyo ndio inaweza kukufanikisha wewe. The only thing that God is looking upon akiwa mbinguni sio sura yetu, sio kabila letu, sio maumbile yetu, yaani urefu ama ufupi wetu. Yeye anaangalia investment ile ambayo ameweka ndani yako. Kile ambacho kinafanya wengi wanakosa kufanikiwa ni kwa sababu hawajawahi kugundua, hawajawahi kuishi wakaketi wakatafuta kujua ile kusudi ambalo Mungu amekusudia kuwaumba nayo, ile ambayo imesababisha Mungu akawaumba. Watu wengi hawajui na hawajawahi kuitafuta kujua. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, tafuta kwanza kujua ya kwamba Mungu mimi aliniumba kwa sababu gani. Hapo ndipo mwanzo wa kufanikiwa kwako inaanzia. Bwana akubariki na Mungu azidi kukuonekania.